DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Grace Kabogo. Kwanza muhtasari wake. Bunge la Ujerumani leo limewakumbuka wahanga wa utawala wa Wanazi nchini Ukraine na walionusurika katika mauaji ya Wayahudi. Ikulu ya Urusi Kremlin imesema rais wa Marekani Joe Biden ana ufunguo wa kuumaliza mzozo wa Ukraine kwa kuielekeza Kiev. Na washirika wa maendeleo wametangaza ufadhili wa dola bilioni 30 kuongeza uzalishaji wa chakula barani Afrika. Habari kamili. Berlin. Spika wa bunge la Ujerumani Bärbel Bas amewakumbuka wahanga wa utawala wa Wanazi nchini Ukraine na walionusurika katika mauaji ya Wayahudi. Akizungumza leo wakati wa siku ya kimataifa ya kukumbuka mauaji ya Wayahudi, amesema wengi wa wahanga wa vita vya maangamizi vya Ujerumani Mashariki walikuwa wananchi wa Ukraine. Amesema ameshtushwa kwamba walionusurika mauaji ya Wayahudi pia waliuawa kwa mashambulizi ya sasa ya Urusi nchini Ukraine. Watu wengi walionusurika na mauaji ya Wayahudi nchini Ukraine walilazimika kuondoka nchini humo kwa sababu ya vita vya Urusi. Amesema amefurahi baadhi yao wamepata hifadhi nchini Ujerumani. Aidha, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameitumia siku hii kuutolea wito ulimwengu kuungana kupinga chuki. Matamshi hayo ameyatoa takriban mwaka mmoja tangu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Moscow. Ikulu ya Urusi Kremlin imesema kuwa rais wa Marekani Joe Biden ana ufunguo wa kuumaliza mzozo wa Ukraine kwa kuielekeza Kiev, lakini hadi sasa hayuko tayari kuutumia. Hayo yameelezwa leo na msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov wakati akizungumza na waandishi habari.
Президент США действительно, захоти он,
Kama rais wa Marekani Joe Biden anataka kwa dhati kuzuia mzozo huu, ana uwezo wa kufanya hivyo haraka kwa kutumia uwezo wake wa kutoa maagizo kwa utawala wa Ukraine, lakini kinyume chake amechagua njia ya kuipatia silaha zaidi Ukraine.
давать указания от киевского режима во многом в руках у Вашингтона.
Mara kwa mara Urusi imekuwa ikiituhumu Marekani kwa kutoa maagizo kwa Ukraine na kuuzidisha mzozo kwa kuipatia Kiev silaha. Marekani imesema Urusi imeanzisha vita vya kikatili na inaweza kuchagua kuvimaliza kwa kuwaondoa wanajeshi wake. Urusi imesema vifaru aina ya Abrams vitakuwa ni sawa na kupoteza fedha kwa sababu wataviangamiza kama ilivyo kwa vifaru vingine vya Ukraine. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Dakar. Washirika wa maendeleo wametangaza ufadhili wa dola bilioni 30 kuongeza uzalishaji wa chakula barani Afrika katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Hayo yameelezwa leo na rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Akinwumi Adesina wakati wa hotuba yake ya kufunga mkutano wa kilele kuhusu upatikanaji wa chakula unaofanyika mjini Dakar, Senegal. Mkutano huo wa siku 3 umewaleta pamoja viongozi wa Afrika, benki za maendeleo na washirika wa kimataifa ikiwemo Marekani, Umoja wa Ulaya na Uingereza kwa lengo la kuhamasisha ufadhili na kujitolea kisiasa. Mada kuu ilikuwa kwamba nchi za Afrika zinahitaji kuongeza uwezo wao wa kuzalisha chakula cha kutosha badala ya kutegemea kinachoagizwa kutoka nje. Kulingana na makadirio ya Umoja wa Mataifa, bara la Afrika linakabiliwa na mzozo mbaya wa chakula kuwahi kushuhudiwa, huku zaidi ya Mwafrika mmoja kati ya watano wakikabiliwa na njaa. The Hague. Uchunguzi uliofanywa na shirika la kimataifa la kudhibiti silaha za kemikali OPCW umebaini kuwa jeshi la anga la Syria lilidondosha mitungi miwili iliyokuwa na gesi ya klorini katika mji wa Duma Aprili mwaka 2018. Watu 43 waliuawa katika shambulizi hilo. Ripoti ya shirika hilo iliyotolewa leo imethibitisha kuwa utawala wa Rais Bashar al-Assad ulitumia silaha za kemikali wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria. Mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Fernando Arias amesema matumizi ya silaha za kemikali Duma na kwengineko hayakubaliki na yanakiuka sheria za kimataifa. Syria ambayo ilijiunga na OPCW mwaka 2013 kutokana na shinikizo la jumuiya ya kimataifa baada ya kulaumiwa kwa shambulizi jingine la silaha za kemikali, haitambui mamlaka ya timu ya uchunguzi na mara kwa mara imekana kutumia silaha za kemikali. Geneva.